Unastahili. Lift him up.
Hello guys, so this is CJ Music. Karibuni tena kwenye tutorial ya leo and leo tunaenda kuangalia wimbo ambao umefanyika kwenye ufunguo B. Major scale ya B tuna B kama namba 1, C sharp ni namba 2, E flat ni namba 3, E ni namba 4, F sharp ni namba 5, A flat ni namba 6, B flat ni namba 7, kurudi B ambayo ni namba 1. So kama kawaida tutakuwa tunatumia background ya wimbo ili kufanya coverage ya vitu ambavyo tungetamani kujifunza siku ya leo. So karibuni sana na wimbo wetu unakwenda kama ifuatavyo. So hapa mwanzo sana sana ni hizo parts. Okay. So generally kwenye hizo parts, kama unasikia kuna pad alafu kuna strings. Sawa. So progression inaweza ikaanzia 6 kwenda 7 kurudi 1, sawa, alafu kwenda 2 kwenda 3 kwenda 4, alafu sharp 5 kwenda 5, then 6 7 kurudi 1. Sawa. So that's the general progression. Hiyo ndio progression ambayo inatokea hapo, though inaweza ika change. So kwenye 6, sawa, you have that chord. Sawa, then 7, sawa, kurudi 1. Kama unaweza ukareach hapa, sawa pia. So 6 7 kurudi 1, alafu 2, sawa, 3 kwenda 4 ambayo ni major 7, alafu tunaenda sharp 5 ambayo right hand una this diminished chord, sawa, over F, kuangukia 5, sawa, then unaweza ukaenda 6 tena 7 kurudi 1. Okay, so hebu tusikie tena.
Wastahili utukufu,
So hapo ni 1. So far kwa hapa amebaki 1, sawa, akaenda 5
wastahili utukufu, Yesu pekee wastahili utukufu,
1,
wastahili utukufu,
so 1, then 2
wastahili utukufu,
3. Okay, so hapo kuna changes. So 1 then 2 3, alafu anaenda 6, sawa, alafu anaenda 2 au flat 5 au 2 major ambayo inakuwa na sifa ya dominant 7th C sharp. So akitoka 3 anaenda 6 moja kwa moja au kwenda 5. Sawa. So 6 hiyo ni flat kwenda 5
Yesu pekee wastahili.
kurudi 1. Sawa,
UMEKETI kwenye enzi yote, UMEKETI kwenye Yote, Yesu
kama kawaida 4 sharp 5. Okay, so hapo unaweza ukafanya, so umeketi kwenye enzi yote, umeketi. Then unaweza ukafanya sawa, ukiwa 4 kwenye enzi yote Yesu. Sawa, so ukishaenda sharp 5, I mean sharp 4, then unafanya 7 alafu 2, sawa, kwenda 7 tena au 5. So umeketi kwenye enzi yote, umeketi kwenye enzi yote, then Yesu peke au 5, then 6 wastahili utukufu.
peke wastahili utu. Hey, UMEKETI kwenye enzi yote, UMEKETI kwenye enzi yote, Yesu peke unastahili utu.
Okay, so tunaingia kwenye hii part 5
Lift him up.
2 3 4.
Yesu peke.
Sawa
Come again. What's it? Wastahili Yesu peke.
sawa.
Hey,
Okay, so progression inakuwa ni 1, sawa, then 2 3 kwenda 4 kama tulivyoona tu, then unaenda 2, sawa, ambayo ni C sharp minor 7 kwenda 4 ambayo ni E major kwenda 5 ambayo ni F sharp, then 6 ambayo inakuwa ni 4, 4 yako ni E ikiwa kwenye inversion ya kwanza over 6, 7, 5 yako ikiwa kwenye inversion ya kwanza over 7 kurudi 1, sawa, ambayo ni B, that 9. So unaweza sasa, hiyo ni turnaround 6 7, so nafanya melody, sawa. So nikitoka 1 kwenda 2, actually nafanya A over C sharp kwenye 2, sawa, ndio nafanya hiyo melody. Alafu 3 ambayo ni B over E flat, alafu naigeuza inakuwa diminished, E flat diminished, kwa sababu ina flat 3 na flat 5 ya E flat. Sawa, so then sawa, kui approach namba 2 nafanya hiyo diminish ya C, so kwenda 2 ambayo ni C sharp minor 7 kwenda 4 kwenda 5, then kuna kitu nafanya kwenye 5, So sawa, huku nakuwa na tena kwa pamoja kwenye 5. Kuna muda kwenye 4 nafanya 1, sawa, then alafu nafanya 4 minor, sawa, ambayo ni hii ni 4 minor minor 6 ya E kwenda 5 6 7 1, so 6 4 over 6 5 over 7. Sawa, hebu tucheze na wimbo. So far progression nzima ya wimbo ndo iko hivyo, haibadiliki.
Keti kwenye umeketi kwenye enzi, yeah.
So 6.
Asimbonanga Jesu kwenye, yes, wastahili.
Okay. Sawa sawa sawa. So kuna kitu nimefanya, hizo ni chromatic tu. So nikijua nataka kwenda kwenye ile diminish kabla ya 2, naweza fanya chromatic kuanzia chini kuiapproach hii note au nikaanzia juu. Sawa, so umeketi, so na hii inafanya arpeggio. Sawa, left hand inatakiwa iwe sharp. So ile minor 6 unaweza ukaifanya kwa sababu actually this is C sharp diminished. Unaweza ukaifanya kwenye inversion. So unaweza ukafanya full diminished, half diminished. Sawa, minor 7 flat 5 ya C sharp over E. Sawa, unaweza ukaifanyia kwenye inversion hii au kwenye inversion hiyo. So umeke sawa kwenye enzi. Sawa, then so I think hichi kitu huwa nakifanya mara nyingi sana, flat 7 6 kwenda flat 6 kurudi 5. So huku nakuwa na 1 ikiwa kwenye first inversion, hivi vidole viwili vya hapa ndo vinashuka, so kurudi huku nakuwa na base note ya 1, then 6 grace notes. Sawa, so again 6 7 1, then okay. So nadhani kufikia hapa tunakuwa tumecover the whole progression of the song, si ndio? Progression nzima ya wimbo kama nilivyosema inatoka 1 2 3 kwenda 4, then flat 2 kwenda 2, unaweza ukaenda hiyo minor 6, I mean minor 4 ambayo ni E minor 6 kwenda 5, sawa, kurudi 1. So God bless you guys, and kufikia hapa tunakuwa mwisho kabisa wa somo letu la leo.
Mungu awabariki sana kwa kufuatilia, naamini umejifunza kitu. And usiache kusubscribe channel hii kwa tutaendelea kujifunza mambo mengi zaidi. Pia share na watu wengine kwa habari ya CJ Music and tutaonana kwenye vipindi vinavyokuja. Asante.